Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tutawatieni katika mitihani tena katika mali zenu na nafsi zenu. Wala tasmaunna min alladhina utul kitaba min qablikum, na mutasikia nyinyi tena mutasikia kutoka kwa wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Wa min alladhina ashraku, na mutasikia kutoka kwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, adhan kathira, udhia mwingi sana. Lakini Allah anatoa suluhisho, wa in tasbiru, iwapo mutasubiri, watattaqu, na mukamcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, fa inna dhalika min azmi al-umur, hakika hilo ndiyo bora kabisa la kuazimiwa kufanywa. Kwa hivyo hiyo ndiyo imani ya kweli, unapopata misukosuko ukasubiri na ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamwona mtu kafanya kazi miaka na miaka akachuma mali, mara ghafla mali yake yote imepotea, akajaribu kuiregesha kama ilivyokuwa akashindwa. Hii ni mitihani kutoka kwa Allah. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, na nafsi vile vile kutoka moja baada ya moja. Leo umemkosa babako, kesho unamkosa mamako, ndugu yako, kesho kutwa unakosekana wewe. Wathamarati, na mitihani vile vile ya matunda. Leo mananasi yamejaa, baada ya mwezi unatafuta mananasi huyaoni, unauliza unaambiwa sio msimu wake. Hii ni ibtilaa ya Allah, mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiri sabirin, lakini Allah anasema bishara ni kwa wale watakaosubiri. Kwa hivyo linalokupata ni qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lile ambalo linalokukosa ni qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.